MWIJAKU amemshutumu vikali DIAMOND Platnumz kwamba kile anachokifanya kule Tarime bwana ni kiki. Kwa mujibu wa MWIJAKU bwana, amekuja kuweka ujumbe ambao ujumbe huo bwana ukiuangalia au ukausoma tu unaonyesha kabisa kwamba alikuwa ametupa kijembe kwenda moja kwa moja kwake DIAMOND Platnumz. MWIJAKU ameandika kwamba bwana, sema nimegundua kuwa maisha haya bila kiki hayaendi, mnamuona msanii wenu anachokifanya huko, aibu naona mimi. Ameandika hivyo. Hii ni mara tu baada ya video kusambaa mitandaoni zikiwa zinamuonyesha DIAMOND akiwa anatoa misaada huko Tarime kwa mama ambao wanajishughulisha na shughuli ndogo ndogo kuinua mitaji yao kwa kuwakabidhi laki laki kila mmoja. Sasa ujumbe huo wa MWIJAKU bwana umeonekana kabisa kwamba ni ulikuwa na lengo moja tu, kama vile kama kawaida yake. Inafahamika kwamba MWIJAKU amekuwa akikosoa kila kitu ambacho anachokifanya DIAMOND Platnumz, na this time around bwana amerudia tena mambo yake yale yale. Sasa basi wadau mbalimbali bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hicho ambacho amekifanya MWIJAKU. Nataka nikusomea hapa baadhi ya comment ambazo zimejitokeza baada ya MWIJAKU kumshutumu DIAMOND kwamba anatafuta kiki huko Tarime na bila kufanya kiki hizo jambo lake linaweza lisiende. Kuna mdau hapa anaitwa Wabii ameandika kwamba bwana, kwa hiyo baada ya kugundua hilo ukaona uachie connection yako, sasa mbona haujakiki wewe? Mwingine anasema bwana, nitaka kushangaa makalio yasikuwashe tu kumuona mwenzio amefanya jambo. Kuna mdau mwingine hapa amekuja ameweka maoni ameandika kwamba bwana, kwa kiki ya kusaidia watu mbona jambo jema sana. Kwa hiyo ulitaka afanye kiki aina gani wewe? Mwanao aliyeenda shule ameposti anatoa sadaka. Mwanao anaenda shule ameposti anatoa sadaka na kuwapa watu, hiyo pia ilikuwa ni kiki au nini? Kaka hacha hizo mambo. Mtu akisaidia watu hata kama ni kiki, wewe cha kufanya ni kwamba unatakiwa ushukuru na kumwombea mema, maana sio jambo jepesi kutoa. Jaribu na wewe pia utajua kwamba mimi si shabiki wa msanii yoyote, ila kwa hili Allah azidi kumpa kipato kikubwa mara elfu kwa kile anachokitoa ili asaidie wengine wengi zaidi. Hao ni wadau wamekuja kuweka maoni yao, wamepingana na kile ambacho amekizungumza MWIJAKU. Kuna mwingine anasema bwana dahe bwana, binadamu ni vigeugeu, mtu ukisaidia eti ni kiki. Da, MWIJAKU wewe ndio unatafuta kiki. Kuna mwingine hapa ameandika kwamba maskini hana kiapo, unaweza enda na wewe pia ukakaa chini na kapu lako. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Yeah, so hivyo ndivyo situation ilivyo kufuatia kile ambacho amekifanya DIAMOND kule Tarime. MWIJAKU bwana amekuja kumsema vibaya na watu wamekuja wamempandishia moto MWIJAKU kwa kile ambacho amekizungumza dhidi ya DIAMOND Platnumz. Na mtazamaji, nadhani tutakuwa tunafahamu kwamba DIAMOND bwana ameenda Tarime kwa ajili ya kwenda kufanya show. Ni mwendelezo wa show zake za Retro Tour, ambapo bwana huko alivyotua tu DIAMOND moja kwa moja bwana ameanza kufanya charity work, yani to give back to the community. Yani DIAMOND bwana ameanza kutoa misaada kwa wadau mbalimbali, kwa wamama ambao wanajishughulisha na shughuli ndogo ndogo, biashara ndogo ndogo, amewainua, amewapa pesa kidogo kwa ajili ya kukuza mitaji yao. Bwana DIAMOND amefanya matendo mazito kweli kweli ya misaada huko Tarime, na watu wengi sana kiukweli wamevutiwa na kile ambacho DIAMOND amekifanya. Peji mbalimbali bwana zimejitokeza kumpongeza DIAMOND, maana bwana kutoa laki laki kwa kila mama ambaye anajishughulisha na shughuli ndogo ndogo huko Tarime. Unaambiwa kwamba kulikuwa kuna watu takriban 600 walikuwa wamejitokeza. Kwa hiyo ni kama sio si, yani inacheza karibuni na milioni 60 hivi. Umeona bwana, hiyo ni kama vile sadaka ambayo DIAMOND ameitoa. Ni jambo ambalo kiukweli watu wengi sana wamempongeza, lakini MWIJAKU bwana amekuwa na lake la kuzungumza kuhusiana na tukio hilo la DIAMOND Platnumz huko Tarime. Kupitia ukurasa wake wa Instagram MWIJAKU bwana ameweka ujumbe kwamba sema, nimegundua kuwa maisha haya bila kiki hayaendi. Mnamuona msanii wenu huko, lakini anachokifanya huko, ameuliza hivyo MWIJAKU, alafu akamalizia kwa kusema kwamba aibu naona mimi, alafu akaandika ha. Alafu hapa chini akasema kwamba bwana, msanii wenu anahitaji maombi kwa sasa. Kunguru hafugiki na ndio hii sasa, utajua hujui. Ameandika hivyo MWIJAKU, ambapo wadau mbalimbali wameona kama vile huu ujumbe wa MWIJAKU bwana ni kama vile amedai kwamba kile anachokifanya DIAMOND kule Tarime ni kiki, na anadai kwamba ni MWIJAKU anadai kwamba DIAMOND bila ya kiki mambo hayaendi.
So hivyo ndivyo mambo yalivyo. MWIJAKU bwana amechukulia kwamba kile DIAMOND anachokifanya kule Tarime ni kiki. Naam, mtazamaji, bwana DIAMOND Platnumz bwana anaendelea na ile retro tour. Ulidhania labda retro tour imeisha, ni kwamba bado. Retro tour inaendelea katika mikoa mbalimbali nchini Tanzania. Na this time around bwana ni kanda ya Ziwa Tarime huko bwana, retro tour inaenda kuhappen. Bwana, hili ni jambo ambalo kiukweli limekuja kumeke headline Tanzania nzima. DIAMOND bwana, kitu ambacho amekifanya bwana ni zaidi ya uungwana. Yaani DIAMOND alichokifanya ni zaidi ya uungwana. Clip ni nyingi, mambo ni mengi ambayo DIAMOND ameyafanya, lakini sana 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 ni kwamba DIAMOND bwana amefanya charity kwa Watanzania mbalimbali, hususan hawa wamama ambao wanafanya biashara ndogo ndogo huko Tarime. Peji mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na mazito ambayo DIAMOND Platnumz ameyafanya baada tu ya kuwasili Tarime kabla ya show yake ya Retro Tour bwana, ni kwamba kwanza kabisa ameenda katika baadhi ya maeneo ambayo watu wanafanya biashara zao ndogo ndogo. Bwana DIAMOND amewaliza wengi sana, na sababu ya DIAMOND kuwaliza hawa watu bwana ni kwamba aliamua kuwapa pesa nyingi kwa ajili tu ya kujiinua kimaisha. DIAMOND Platnumz bwana amewasaidia wamama ambao wanafanya biashara ndogo ndogo, wengine mpaka waliishiwa nguvu wakawa wanadondoka. Hii bwana inaonyesha jinsi gani ambavyo DIAMOND ameonyesha amerudi, wanasema wazungu kwamba ame give back to the community. Kwa hiyo wamama bwana walikuwa wanapewa misaada ya laki laki kwa ajili tu ya kukuza mitaji yao waendelee kufanya biashara na vitu vingine kama hivyo. Peji mbalimbali bwana zimeripoti, nataka nikuelezea hapa baadhi ya peji zilivyoripoti kuhusiana na matukio ambayo DIAMOND ameyafanya baada tu ya kutouch down huko Tarime kabla ya show yake ya Retro Tour. Kuna page hapa ameandika kwamba bwana, wasanii igeni mfano kwa DIAMOND alichokifanya huko Tarime. Haya ni matukio matatu binafsi yamenifanya nisisimke kila ninapoyatazama. Huyo mtoto mwenye ulemavu alivyomdandia, alivyomkimbilia DIAMOND na magongo yake hadi kumlaki. Hili ni tukio mojawapo. Of course kuna huyu mtoto ambaye ana mguu mmoja alikuwa na gongo, alivyomwona DIAMOND alikimbia moja kwa moja akaenda kumkumbatia DIAMOND. Umeona bwana eh? Jambo ambalo kiukweli limegusa mioyo ya watu wengi. Hata mimi mwenyewe pia nilivyotazama hii clip bwana, da bwana ime warm my heart, wazungu wanasema, yani imefanya moyo wangu kidogo upate fukuto fulani hivi la joto kwa hiki kitu ambacho jamaa amekifanya. Yani DIAMOND amempokea huyu mtoto with open arms, wazungu wanasema, yani DIAMOND alitanua mikono yake na kijana akaja akambeba. Lakini pia vile vile huyu jamaa hapa akaja kaandika kwamba bwana, huyu mtoto mwenye ulemavu alivyomkimbilia na magongo yake kwenda kumlaki DIAMOND, na hili la huyu dada aliyeshindwa kujizuia hadi akaangua kilio mbele za watu. Bwana, huu ni upendo. Lakini pia vile vile tukio la tatu ni la kugawa mitaji kwa wajasiriamali wadogo wadogo huko Tarime. Msiniambie kuwa watu hawataki kuonyesha huo ni uongo. Usiniambie kwamba watu hawataki kuonyesha, huo ni uongo. Ninachojua ni kwamba mambo ya kamera unaweza usitake wewe, lakini wanahabari wakakurekodi tu, ama timu yako ya karibu wakakurekodi wakaweka mtandaoni. Kwa suala la DIAMOND kufanya mambo mema na kuonyesha mtandaoni sio jambo baya. So kama huoni hayo, maana yake ni kwamba wengine hawafanyi. E bwana, hongera sana kwake DIAMOND Platnumz Simba, ameacha alama isiyofutika huko Tarime kabla hata ya show yake ya Retro Tour.
DIAMOND anatoa pesa mita.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, lakini pia vile vile ukiachana na hilo ni kwamba amepokelewa vizuri sana Tarime huko bwana, misafara bodaboda wamejitokeza. Bwana DIAMOND of course ameenda mpaka katika baadhi ya hizi zinaitwa ni ofisi za kiserikali mkoani humo, ili mradi tu kuweka kutengeneza ile awareness kwamba DIAMOND is here.
Kuna page hapa ya Wasafi wamekuja wameripoti wakiwa wameandika kwamba bwana Simba DIAMOND Platnumz alivyopelekwa nyumbani kwa MNEC Christopher Gachuma ambapo walizungumza mambo mbalimbali kuelekea kwenye Retro Tour itakayofanyika Jumapili uwanja wa Shamba la Bibi.